Na mpenzi mtazamaji wa BABDEO Miladu, ni matumaini yangu umeenjoy na umejionea mambo yaliyojiri ndani ya usiku wa Helwa. Hapa ndo tunafikia tamati tu ya shughuli yetu, lakini tuna wadau mbalimbali na mambo mengi. Tumeona kama watu walivyogewa tuzo. Tutazungumza na baadhi ya watu walioko hapa. Naye Sharif Bahasani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako shekhe?
Kheri.
Kwa haraka haraka tu unatuambia usiku wa Helwa umeuonaje?
Wallahi ulikuwa helwa, helwa, helwa kwa maana helwa.
Naam.
Kwa sababu helwa maana yake ni kitu tamu.
Naam.
Na huu usiku ulikuwa mtamu kwa bikulli ma yahmiluhu min alkalima.
Naam.
Maanake kwa kila mapana ya neno linalosema helwa, basi neno jambo lilikuwa helwa, na alhamdulillah jambo lilikuwa mzuri sana.
Inshallah, shukran sana. Ninaye miongoni mwa wakongwe wa taarab, lakini sasa hivi amebadilika na kurudi katika utaratibu ambao na Allah anauridhia na mtume wake, na tumeona kazi kubwa aliyoifanya leo. Maalim Abdallah Issa, Profesa.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Tumefurahi sana na tumeenjoy na kazi kubwa ambayo umeifanya hapa leo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nini wito wako kwa jamii ambayo bado imebaki katika upande ule wa mwanzo kabla?
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu na wao atawahidi inshallah.
Naam.
Awatoe katika upotofu awaingize katika uongofu wa milele inshallah.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia usiku wa Helwa?
Wallahi nimejifunza kwamba tunaweza kufanya kazi kwa pamoja, tukaweza kuwaelimisha wenzetu ili kazi hii ikaleta manufaa kwa jamii muslimin inshallah.
Inshallah, shukran sana.